Changamoto ya kwanza inayotukabili na inayotupa aibu wanawake ni kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hili linatupa aibu wanawake, na linatupa aibu kwa sababu nadhani wanawake tunalichangia pia, kwa sababu wote tungesimama kulikataa hili jambo lisingetokea. Lakini nadhani linapotokea nasi huwa tunapiga kifua kukinga wanaofanya maovu haya. Sasa tutoke hapa tukiwa tuna dhamiri ya kwenda kulikataa. Haipendezi kukuta mwanamke mwenzio anadhalilishwa nawe ukasimama nyuma unashangilia udhalilishaji wake, kwa sababu tu mdhalilishaji ni kaka yako, ni baba yako, ni mjomba wako. Haipendezi kuona mtoto wa mwenzio anafanywa vibaya, lakini nawe ukasimama kumtetea mfanyaji vibaya. Lakini changamoto nyingine ambayo tunayo ndani ya taasisi yetu, zimesemwa hapa, ni ukosefu wa mitaji ya kuendeleza miradi mbalimbali ikiwemo jengo letu. Lakini changamoto nyingine ni ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto pale Dodoma na ujenzi wa shule ambayo mwenyekiti wetu aliisema hapa. Lakini jingine lile la upungufu wa vitendea kazi ikiwemo magari. Ndugu zangu, changamoto zote hizi nazibeba na nitakaa na uongozi wa jumuiya na kuona jinsi tutakavyoweza kusaidiana na kutatua moja baada ya nyingine. Baada ya kuzungumza mambo yetu ya taasisi yetu UWT, na kwa sababu niko kwenye mkoa wa Pwani, sitakuwa nimetenda haki iwapo sitamaliza hotuba yangu bila kuzungumza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na ya kitaifa ambayo wananchi wa mkoa wa Pwani wamefaidika nayo. Imesemwa vizuri hapa na mkuu wa mkoa lakini pia mbunge wa Rufiji naye ameisema vizuri sana. Sasa nikiachana na ile ambayo wameisema, nijielekeze kwenye ile kazi niliyoifanya tarehe 10 mwaka huu, ambapo kiasi kikubwa cha fedha tulikigawa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ili kuleta maendeleo na kwenda kutoa huduma kwenye mambo yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Nayo ni miradi mbalimbali ya elimu, afya na maji kwa nchi nzima. Fedha hii ilitokana na mpango wa kurekebisha au kupambana na athari zitokanazo na janga la ukimwi. Janga la uviko 19, sio la ukimwi, samahani. Katika mpango huu mkoa wa Pwani umepata mgao wa shilingi bilioni 13.39 ambazo zitatumika katika ujenzi wa nyumba au vyumba vya madarasa 429 vya shule za sekondari, lakini pia vyumba vya madarasa 108 katika vituo shikizi vya shule za msingi. Na nataka niseme mkoa wa Pwani nadhani kati ya mikoa iliyopata mafungu makubwa ukiacha Dar es Salaam, ya pili ni mkoa wa Pwani. Lakini vile vile fedha zile zitakwenda kwenye miundombinu ya shule kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu katika halmashauri za Kibaha na Mafia. Zitakwenda kwenye ujenzi wa majengo ya wagonjwa wa dharura katika wilaya za Kibaha, Kisarawe, Bagamoyo na Rufiji. Zitakwenda kwenye ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi ICU wilaya ya Mafia na ununuzi wa mashine 2 za X-ray kwa ajili ya wilaya za Kibiti na Chalinze. Na vile vile zitakwenda kwenye ujenzi wa vyumba 7 au nyumba 7 za watumishi wa afya. Aidha, mgao ule serikali katika mpango mwingine umetoa shilingi bilioni 72, hili alishalisema vizuri mkuu wa mkoa, kwa ajili ya madaraja.
mawili au matatu ndani ya mkoa huu wa Pwani. Serikali pia ilitoa bilioni 30.8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Vigwaza Kwala kilomita 15.5 kwenye mradi wa SGR na bandari kavu ya Kwala ambayo inajengwa kwa kiwango cha zege. Utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii umefikia asilimia 41. Vile vile serikali imetoa shilingi bilioni 37 kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu pale Kwala unaosimamiwa na shirika la bandari. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 58. Katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za barabara na tunakuwa na mtandao mkubwa wa barabara za vijijini, mengine yamesemwa hapa kwa zile barabara kubwa za TANROADS, lakini kwa upande wa TARURA mkoa wa Pwani tumeongeza fedha kutoka shilingi bilioni 9 mwaka jana hadi shilingi bilioni 43 mwaka huu. Lengo ni kwamba hatutaki kuona barabara za vumbi ndani ya mkoa huu. Barabara zote zijengwe kwenye kiwango cha kupitika katika misimu yote mwaka mzima. Kwa upande wa nishati ya umeme, serikali imetoa shilingi bilioni 43 kwa ajili ya usambazaji wa umeme. Nafahamu kwamba kati ya vijiji 417 vya mkoa wa Pwani ni vijiji 89 tu ambavyo bado havijapata umeme na kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kwa shilingi bilioni 43 zilizotolewa zinakwenda kutatua tatizo la umeme mkoa wa Pwani. Tunatambua kwamba mkoa wa Pwani unakabiliwa na umeme kuwa mdogo. Kwa hiyo hilo nalo tumewataka TANESCO walishughulikie, na mkoa wa Pwani kwa sababu ni mkoa wa viwanda, basi uweze kupata umeme unaohitajika. Lakini vile vile tumetoa maagizo ya gesi kuanza kusafirishwa na kuwekwa kwenye eneo la viwanda kule Pwani, na kazi hiyo imeanza kufanywa. Kuna viwanda kadhaa vinavyotumia gesi vilivyoko ndani ya mkoa wa Pwani.